Nyoshi, umekuwa Tanzania kwa muda mrefu sana. Mimi nitakufahamu, haukuwaza siku moja uombe uraia moja kwa moja kuwa raia wa Tanzania?
Yeah. No, itakujaka tu kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu itakujaka, lakini si bado tupo Tanzania bwana.
Mhm.
Yaani tuko Tanzania, nimezaa Tanzania na watoto wengi Tanzania na shule yangu yote iko kwenye Tanzania.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo itakujaka tu, itakujaka.
Ya, wewe ulijaribu kufanya jitihada zote za kuomba?
Sijajaribu kabisa. Najua hata nikafuatilia kabisa.
Yo.
Watanipa tu.
Nyoshi, umekuwa Tanzania kwa muda mrefu sana lakini mashabiki wa Tanzania wanakupenda.
Watanipa tu ya. Yeah. Ya, wananipenda sana. Najua nikafuatilia nani tapewa tu, lakini bado sijaamua.
Yeah. Yeah.
Ya.
Kwa asiye kufahamu labda umeingia Tanzania labda mwaka gani, watu wangependa kufahamu.
Mwaka 92, lakini sikukaa sana, miaka miwili nikatoka nikaenda Kenya. Kenya nikakaa kama miaka 5 tena ndio tukarudi hapa.
Yeah.
Ya.
Sawa. Tuizungumzie FM Academia hiyo siku ya show itakuwaje? Watu wataka kufahamu pia. FM Academia inarudi kama ilivyo, Jose Mara watamuona, King Blaze watamuona.
No, ni vitu vya tunafanyaka kila siku. Kwa mara ya tatu hivi tulikaka pamoja tukakubaliana, ikatoka tamasha kama hili unaona ya jumuiya wa Kongo, lazima kuheshimu kwa sababu lazima kuheshimu nchi yenu, unaelewa?
Mhm.
Sio kitu kama inatoka fursa kwenye jumuiya wa Kongo kisha naona ikataa, hata wa Kongo watajisikia vipi?
Mhm.
Kwa hiyo ndio inakia kukutana, kama ikatoka hivi inabidi tunakutana kisi tulikuwa tukishapanga.
Yeah.
Yeah.
Moja ya sifa kubwa sana ya rais ya vijana Nyoshi ni kuhusiana na kupenda lifestyle, masuala ya fashion ya kuvaa na vitu kama hivyo. Kwa haraka haraka kwenye kabati lako una nguo kama ngapi hivi?
Ziko nyingi, ziko nyingi sana, ziko nyingi, sio yake tena hesabu, ziko nyingi. Hapo naniona hapa niko natoka tena hivi naniona hapa.
Mhm.
Tayari ni kwenye gari niko naenda kwenye duka jingine, nisha kupigiwa simu, vitu vinakuja, naenda kuviangalia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo niko na nimefurahishwa, nanunua.
Yeah.
Tuseme mimi upande wa mango tena sina hesabu. Ziko nyingi kwa sababu kila siku nanunua tu. Unaona kama uko mwanamuziki unaona kitu kinakufurahisha lazima kununua.
Ndio.
Rais wa vijana.
Yeah, yeah.
Yeah. Kila siku unanunua nguo.
So siwezi kusema leo kesho kesho, ikatokea kama kwa mwezi naweza kununua mara tatu, mara nne, hata
Mhm. Mhm.
Kila wiki ananunua nguo.
mara tano.
Mhm.
Uko naona inakuwa kavile.
Yeah.
Inakuwa ka hivyo ya.
Na gharama zako kwenye nguo huwa ni kiasi gani? Yaani nguo gani?
Mimi gharama yangu haijalishi. Mimi hata kama gari yangu ya 10,000, 5,000, kama unaona inanipendeza nanunua.
Mhm.
Ameskala iko ule mtu akudanganya aseme kitu li kia bei fulani ulinunua kia bei fulani, hapana.
Mhm.
Mimi nikaka na gusa sehemu yote ya bei kali, ya bei ya katikati, ya bei ya chini na gusaka wote.
Mhm. Mhm.
Mtu anapenda kuvaa, usifate tu paka seme ni unaangalia kitu kitanipendeza, hata kama kiko 5,000, hata kiko 2,000, mimi nanunua.
Mm. Ndio.
Kwa sababu najua nikavaa itanipendeza.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anapenda kuvaa afatake bei ya nguo ya bei yote.
Mm.
Sio tu kujisifu kila siku nanunua bei nguo ya milioni 2, milioni 3, ya 700,000, ya 900,000, ya 500,000, hapana.
Yeah. Mm.
Yote ile tunanunua, lakini haina haja paka uendeke tu kila siku unasema unanunua hivi na hivi. Ndio maana mimi nanunua kila bei.
Yes.
Mimi naweza kuanza kule juu na niko tunashuka mpaka chini, hata 1,000 naweza kununua kama naona itanipendeza hiyo.
Mm. Yeah. Labda nguo yako gani ya gharama kabisa ambayo ushawahi kununua unaikumbuka?
Nguo yangu nyingi ni za gharama, ziko nyingi sana. Ndio sasa vikumbuke tena viko nyingi.
Mm.
Uone za kona iko haina gharama. Hii navaa miwani hii, sio hizi miwani unaona inaandikwa nini?
Eh.
Cartier.
Eh.
Cartier.
Ndio.
Unaona hii ni Cartier.
Eh.
Kwa hiyo nikasema uingie kwenye Google uitafute bei yake, ni original, unaona ni magold.
Yes.
Sio hizi za mitani mitani.
Yeah.
Unaona gharama yake kizono kegapo utajua. Sio chini ya dola 500.
Yeah.
Hii unaona hapa hii Cartier ni original, unaona iko na manini hapa hii.
Yeah.
Hii ni gold.
Eh. Yes.
Uko unaona ya.
Yeah, okay.
Sijisifu lakini hii nani hawezi kuiona hapa. Sio hizi za barabarani.
Ndio.
Hii ni ya nje kabisa, hii ni Cartier.
Yeah.
Kofia anavaa, jebi mpya anavaa, Papa Wemba anavaa, uko unaona ya.
Yeah. La mwisho ndo tuzungumzie, umekuwa unaingia sana kwenye training za mastaa ambao hawajizuii kusema kwamba wako wazi wanatumia mkorogo, masuala ya urembo, masuala ya kujitafuta kidogo amejipata.
Sasa kitu kinajionyesha awali, kwa nini kuficha?
Mm.
Hawa watu wanaona hapa na trend kwenye mamitandao wanapaka ma makeup nyingi nyingi wale nini na nini.
Mm.
Kwa nini? Si wanapenda ni kupendeza.
Ndio.
Uangalie wale tuseme watu wote unaona kwenye mitandao, iwe wasanii na sio kwa jumla wasanii.
Yeah.
Angalia miaka 10 ilikuwa kunyuma, Gisu alikuwepo na leo Gisu amekuwa.
Mm.
Kwa hiyo watu wanapaka mkorogo wanajulikana, lakini mimi mara nyingi watu wananifuata kuniuliza masuala ya mkorogo kwa sababu wanajua kama Nyoshi ni muwazi. Uko na joma na mimi sifichaki.
Okay, point yangu ni kwamba Nyoshi, huwa unakasirika au una mind ukiambiwa sana hivyo unatumia mkorogo?
Uko mimi siku yake nakasirika kwa sababu kwa nini ujifiche? Siku sasa takosela kutumia mkorogo naweza kurudi mweusi. Si watu watanicheka, sasa alikuwa anasema tumia yake mkorogo. Unaelewa? Kwa hiyo na kama unatumia mkorogo, hata nikakuja mweusi watu watasema seme kweli Nyoshi alikuwa anatumia mkorogo sasa amekuja mweusi. Ndio vile kwa natumia miaka nyingi sana, miaka nyingi sana naanza kutumia.
Na mpaka leo bado unatumia mkorogo. Umeanza kutumia mwaka gani labda?
Na ndio naona mimi mkorogo ni haribu kwa sababu mimi nina utaalamu. Uko nasikia ya.
Tungependa kufahamu mwaka gani labda umeanza kutumia.
Miaka nyingi tu, miaka nyingi toka nimeanza muziki na naanza kuitumia. Yeah.
Na imetumia kama shilingi ngapi mkorogo wako?
Toka nimeanza paka leo naweza hata kwa kukadiria naweza hata kununua nyumba nyingi.
Kwa kukadiria.
Kwa kukadiria naweza kununua hata nyumba nyingi. Hata hapa tu niliko Tanzania nimeingia mwaka 92 mpaka leo natumia kama mkorogo, mpaka leo ni pesa ngapi? Na usifikiri mimi natumia mamikorogo saa zingine za 50,000, za 40,000. Mimi natumia kama mkorogo kabisa 300,000, 200,000 ndio natumia. Yeah.
Inaonekana kama umeshindwa kabisa kuacha Nyoshi kutumia mkorogo. Yaani huwezi kaishi bila kutumia mkorogo.
Nani? Kwa nini? Kwa nini? Kama mafuta kwa nini kama mafuta yako ulipenda kwa nini uache? Siwezi kushindwa, kwa nini nishindwe?
Na wala haihitaji.